OlKalou vile ilikuwa iko kijana nilituma huko, mnamjua ile Maumau ile ya nywele mrefu anaitwa nani? Mnataka kumuona? Mnataka kumuona? Niko na Secretary General wa chama cha DCP, Senator John Methu.
Meru oye! Meru oye! Meru harambee! Ah, hiyo wanda maitoshi. Nyinyi mmeshindwa na watu wa OlKalou. Meru harambee! Weka kidole juu, Meru harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha ni watu wanasema aende, aende, aende. Na hapa Meru mnaonekana mmejaa ngori sana. Mimi naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Na nilikuwa nimeambiwa na Kathuri Murungi ati hapa iko kura yake na kura ya watu wanaitwa William Ruto. Hapa iko kura yake kweli? Iko hapa iko kura ya Kasongo. Hapa iko kura ya Kasongo. Mimi natoka mahali naitwa OlKalou. Mimi natoka mahali naitwa Nyandarua. Mnajua OlKalou? Mnajua OlKalou vizuri? Mnaijua vizuri? Unajua sisi watu ya OlKalou ni watu ambao walikula mchele ya serikali, wakakula na maharagwe ya serikali, tukalala kwa mattress ya serikali, tukajifunika na blanketi ya serikali, asubuhi tukapika chai na gasi ya serikali, tukanunua mkate na pesa ya serikali, tukavaa viatu ya serikali, tukatembea kwa barabara ya serikali, wengine wakaingia kwa treni ya serikali, wengine wakaingia mpaka kwa boti ya serikali. Tulipofika kwa kituo tukasema one, one, one. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Kasongo aende asiende? Tulimnyoa tukumnyoa? Tulimwangusha tukumwangusha? Na mimi niliambia kiongozi, nikipima ule Kasongo vile anakaa, nikimwangalia sawa sawa, nikamwambia Rigathi Gachagua, wewe kawa Munyoro, Kasongo hako chini sana, niwachie hiyo mtu. Nilivuruga sikuvuruga, nilimweza sikumweza. Hata tukienda mbele, Your Excellency, hata hii kazi yako ya kwenda State House tunaweza elewana na huyu Linturi na hii watu ya Meru. Wewe ukae wa Munyoro siku ya kuapishwa, si tunaweza sukuma hiyo mtu? Si tunaweza sukuma yeye? Saa hii anatusi sisi, anatusi watu ya Mount Kenya hii, akisema lazima tuachane. Hii serikali yake ni sisi tulijenga, ni kweli ama si kweli? Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii serikali yake ni sisi tulijenga. Kama tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kubomoa. Na unajua nilikutana naye OlKalou. Wacha hivyo anaringaringa. Niliona Murkomen akisema ati anataka kushika Rigathi Gachagua, nikashangaa sasa huyu. Achana na Murkomen. Niliangalia kiongozi yake. Nikaangalia William Ruto, nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia wewe William Ruto, wewe. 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 Ninakuheshimu lakini nilimwambia sikumwambia. Sasa huyu Murkomen ni nani? Mtu brother useless. Ni namna hiyo. Wacha kushinda ukitishatisha watu. Ukibweka bweka tunashika Rigathi Gachagua. Kwani unaona amebeba mtoto? Sikuje ushike yeye. Kwaja kuja shikia hapa hapa yeye nyumbani Meru. Mwisho mimi nimeona tumefinya Kasongo. Tumeshika yeye mahali fulani. Si mnajua tumeshika yeye mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Si mnajua tumeshika mahali fulani. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Sasa leo unajua hapa Mount Kenya hakukaliki. Kwao Rift Valley hakukaliki. Akienda huko Western hakukaliki. Sasa leo alikuwa amejificha mahali inaitwa Teso. Anasema huko, anasema ati watu ya opposition ndio shida ya Kenya hii. Wacha tukueleze William Ruto. Kenya hii iko na shida moja peke yake. Just one existential threat. Na shida yetu ni moja peke yake. Shida yetu ni moja peke yake. Shida yetu ni nani? Shida yetu ni nani? Shida yetu ni nani? Kama wewe William Ruto unataka kutusaidia, wewe ondoka Kenya. Na Kenya imesimama. Kwa sababu wewe ndiye shida ya Kenya hii. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Meru. Wale ambao wanataka kututenganisha. Pale OlKalou mimi najua nilikuwa mtu ya wimbo. Nilikuwa nashinda Kasongo na wimbo. Niwafunze moja. Niwafunze moja. Mtaimba, mtaimba? Mtaimba, mtaimba?
Meru oye! Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Hapana, hiyo wimbo sitawafunza. Kama mtaimba sitawafunza. Mtaimba, mtaimba. Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Kitu gani kitatutenga na huyu Gachagua wetu? Ni pesa. Unaweka mkono juu unasema umekataa. Ni pesa. Ni Roko. Ni Kindiki. Ni Kasongo. Hapana, hapana. Ukisikia Kasongo unaweka sauti juu. Ni Kasongo. Ni Kasongo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Haya, niko na mjumbe wa Mukurweini, the Honorable John Kaguchia.
Harambee! Harambee! DCP! DCP!